Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa ya kuchangia hii wizara muhimu katika mustakabali wa nchi hii, na mambo manne ya kuongea kabla sijachangia. Moja ya malengo makuu matano ya Dira ya Taifa 2025 ni kuwa na jamii iliyoelimika na yenye uchu wa kujifunza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipotembelea Kagera alitupa blank check, yaani undi ambaye haikujazwa tarakimu. Akatuambia wana Kagera ni wape nini mfurahi. Tulipowauliza wananchi katika mambo matatu makubwa ambayo wana Kagera waliyapa uzito, mojawapo ilikuwa ni ujenzi wa chuo kikuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, na kama alivyosema Faza Kamugisha, anayeshukuru anakumbuka. Tunakumbuka Kagera tulivyohangaika kwa muda mrefu kupata chuo, lakini anathamini anayeshukuru. Tunathamini zawadi aliyotupa Mheshimiwa Rais, lakini tunathamini kazi mliofanya nyinyi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais mkiongezwa na profesa, lakini kipekee anayeshukuru anaomba tena. Mheshimiwa Waziri, rafiki yangu wa siku za zamani, kile chuo, unajua wana Kagera chuo kwao ni pamoja na ukubwa. Ukijenge kiwe kikubwa zaidi, ongeza majengo na fakati nyingi kusudi wana Kagera wapate chuo. Mheshimiwa, swali la tatu jingine, kwenye hotuba ya waziri amezungumzia chuo cha VETA cha Ndolage, na kushukuru umeniheshimisha. Tuliomba karakana. Karakana tunayoomba ni ya food and beverage production, food science ya vitendo. Lakini karakana ya pili tunaomba karakana ya upishi, mapambo na ulimbwende. Yaani dunia sasa hivi imeshakuwa dunia ya huduma. Hata mtu akifa au akafariki, unakuta gharama ya mapambo inachukua pesa nyingi, gharama ya chakula. Sasa hiyo ndio sekta tunataka kuishughulikia. Mheshimiwa, swala la nne kwenye aya yako ya 90 na ile ya 95 ya hotuba yako umeeleza kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa mafunzo ya amali, nakubaliana. Lakini umesema Tanzania Education Authority watawezesha upanuzi wa shule 55 za sekondari ili ziweze kuwa shule za amali. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba mkuu wa shule, Mheshimiwa Waziri rafiki yangu, wilaya ya Muleba, jimbo la Muleba Kaskazini, tunazo shule tatu zinazo qualify. Sasa nakuomba uniwekee wepesi shughuli ya mwaka huu unaijua, uchukue zote tatu au uchukue moja. Nitakunongoneza, uchukue zote tatu au moja iwe shule ya amali. Iko kwenye ibara ya 90 na 95. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia mpango na bajeti ya wizara hii. Naomba nitamke kwamba naunga mkono hoja ya waziri. Sasa naanza kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie dhana ya shule ya ufundi na amali, na ameizungumzia daktari aliyenitangulia, dhana ya shule ya ufundi na amali, na niwaelezee nikiwapeleka kwenye ufundi shule za kilimo. Ufundi si kuchomea, ufundi si useremala. Ufundi ni pamoja na inahusisha kujenga ujuzi na uthubutu. Mmezungumzia mambo ya Ifunda, Dateki, kwamba mnataka shule za namna hiyo. Napenda kuishauri serikali katika shule za amali tufikirie kuanzisha shule za kilimo, kilimo kwa mapana yake, mfano ya ile iliyokuwa Kilosa, iliyokuwa Ruvu, iliyokuwa Kibiti na kidogo ilikuwa Nyakato sekondari. Tunataka mwanafunzi apelekwe pale, asisomeshwe masomo mengi. Kiingereza iwe lazima au lugha na hesabu. Yani hesabu haiepukiki. Mtu yani mwenye macho haambiwi tazama. Yani hata Baba Mtakatifu aliyeteuliwa juzi ana digrii ya hesabu. Makamu wa mwenyekiti, Baba Askofu Mwijage, msaidizi wake Vicar General ana digrii ya hesabu na civil and structural engineering. Kwa hiyo uwafundishe hesabu vijana wa hawa, alafu uwafundishe kilimo. Kilimo Yani ile kilimo kwa ujumla, yani kuanzia crops, aquaculture, floriculture, pisciculture, mechanical ya automation, kusudi mtoto anaporudi akiwa na ujasiri na uthubutu anaweza akatumika katika field hiyo. Unapomwambia kwamba ni animal husbandry, unapomwambia artificial insemination, unapomwambia sexed semen, unapomwambia embryo planting, mtoto wa darasa la 12, 13 aweze kufanya kazi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie nguvu ya kiushindani na kilinganishi ya taifa hili iko kwenye sekta ya kilimo, na hatutaikimbia, hamuikimbii kwa miaka 40 ijayo. Alisema Adesemi, bilionea anayekuja kesho yuko kwenye kilimo. Sasa sisi tunatoka kwenye kilimo tunakwenda kwingine wapi? Hata akili mnemba, akili mnemba unaweza ukaitumia kwenye kuua wadudu shambani. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba nitakuja kukushauri, tunataka kilimo hiyo, na mimi nina faida katika wilaya ya Muleba na mkoa wa Kagera tuna eneo la kutosha, nusu ya landi yote ya Naruko, lanchi zote zaidi ya nusu ziko Kagera. Ziwa Victoria 30% ziko Kagera. Leta hiyo na mimi nitakuwa mshauri, tuipeleke Kagera, tuwaonyeshe kwamba hata kwenye kilimo, hata kwenye mifugo, hata kwenye uvuvi kuna ufundi. Sasa mheshimiwa, nizungumzie kidogo kuhusu bajeti ya wizara. Nilipowaeleza mwanzoni kwamba moja ya malengo ya dira ilikuwa kujenga jamii iliyoelimika na yenye uchu wa kujifunza. Ina maana ni uwekezaji katika sekta ya human capital. Nimemsikia mwenyekiti wa kamati anazungumzia kutopatikana kwa pesa na mtiririko usioweza. Serikali, naiambia serikali yangu tukufu, lazima tuwekeze pesa nyingi katika elimu. Katika vita ya biashara ya China na Marekani, China na Marekani, China amempiku Marekani kwa sababu ana jeshi kubwa lililoelimishwa kuanzia fundi mchundo, kunja fundi mwenyewe kwenda hata wenye degree. Kwa hiyo lazima tuwekeze kikubwa, iwe kipaumbele. Huu ni mradi wa kimkakati. Unapozungumza elimu, education, unamaanisha mradi wa kimkakati, itangulie mengine yafuate. Huwezi kujenga uchumi imara, huwezi kujenga maendeleo ukiwa na watu ambao hawana elimu. Huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na mshikamano na upendo na watu wasiokuwa na elimu. Mtu ambaye hana elimu, uwezo wake wa kutafuta na kujiongezea kipato ni mdogo. Nalisema hilo nikinukuu taarifa za kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti mwanangu, uliosema ni kweli, lazima pesa zipatikane kikiwa kipaumbele. Fikiria wewe mtunga sera, wewe mfanya maamuzi, kama mwanao asingekuwa na uwezo. Swala jingine nizungumzie bodi ya elimu. Imezungumzwa kwamba tuna mahitaji ya walimu 268,000. Ili tujiulize, tujifungie, tujiulize, tukiajiri walimu 268,000 nini kitatokea? Tuna walimu 268,000 wanatakiwa, na si ajabu tunao mtaani. Tukiamua kama taifa kwamba tunakwenda kuwaajiri, tutakosa nini? Tukae kwenye vipaumbele vyetu, vingine tuache, tuajiri. Fikiria wewe unapeleka kwenye mtoto kwenye shule ya kulipia, mtoto anarudi baada ya miaka 4 anakuambia sikusoma hesabu, sikusoma biology, nilikuwa nacheza, nilikuwa nakula. Anarudi amefura mashavu haya. Amenenepa, mtoto amenenepa, lakini miaka yote hakupata walimu waliotakiwa. Tufanye maamuzi magumu kama taifa. Quality project, walimu 268 wote waende waajiriwe. Tuangalie pesa zina tatizo, tunazoa wapi? Kuna nchi moja sitaki kuisema, nchi hiyo iliwahi kukopa World Bank kulipa mishahara ya walimu, lakini leo wanatesa. Wao wanatesa. Nilikuwa kwenye mkutano mmoja Vienna, nilipohutubia, baada ya kuhutubia umati wote ukatikisika. Nikaona watoto wawili wanakuja kando yangu, walinisalimia kikwetu. Yaani wale watoto kwa kuniangalia wakanisalimia kikwetu. Kumbe nchi yao imewaandaa. Maashazi waliokwenda kwenye mikutano ya European Union, African Union, maashazi wanatoka nchi ile wote, na anakuangalia sura, yani Kiingereza changu waliponiangalia wakasema hiki kinatoka mahali fulani. Akanifuata mtoto akazungumza kikwetu. Tunataka Watanzania wawe namna hiyo. Tutengeneze Watanzania wa namna hiyo waivamie dunia. Yani mimi ninapoangalia mnatengeneza madereva, yani masharti ya dereva eti atapewa na chakula bure. Hiyo ni kazi kweli hiyo? Mtu eti tunatafuta madereva utapewa kazi bure, na Jumapili na siku ya sikukuu, au wanafanya kazi siku zote. Lazima tuwekeze hapo.
Lazima tuwekeze hapo, lakini swala la msingi kwa serikali yangu, tukiajiri walimu 268,000 tutazimia. Kipi kitakwama? Is not a priority. Ili ni jeshi la kuikomboa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bora nizungumze hilo, na mimi hilo ndo la kwenye bodi ya elimu. Na bodi ya elimu tumeizungumza hapa, kama sio bunge la 10 na 11. Ni copy from Zimbabwe. Zimbabwe wana bodi ya elimu, ukimaliza ualimu unapewa certificate na unafanya mtihani. Ngoja niwaambie, mbona kuna bodi ya uhasibu hatujalalamika? Mbona kuna bodi ya mainjinia hatujalalamika? Upewi kazi bila kuwa na certificate ya bodi, waende kwenye bodi. Lakini tunaangalia upande mmoja. Kuna walimu wengine ukikutana nao darasani unasema yara, au watoto tunawalisha sumu, sio elimu. Hey, nilikwenda shule moja, nikaingia darasani nikamkuta bwana mama mmoja mwalimu amefunga dera, akasema watoto wana kazi hapa, unafunga dera darasani, haiwezekani. Kwa hiyo mheshimiwa, bodi ya elimu ni lazima, na tuna kopi Zimbabwe, hatuvumbui jambo jipya, na bila bodi ya elimu hatufiki popote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda nimeandika andiko zito, nitampa rafiki yangu wa siku nyingi kusudi liweze kuwaongoza. Naomba kuunga mkono hoja kwa mara ya nne.
Asante sana Mheshimiwa Charles John Paul Mwijage.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kwa kupata nafasi kuchangia katika wizara yetu ya elimu. Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na wizara yote kwa ujumla kwa kazi kubwa na nzuri ambayo tumeifanya ndani ya muda huu wa miaka 4. Lakini pia kipekee nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu mapinduzi yaliyoshuhudiwa na sisi vijana lakini Watanzania kwa ujumla katika sekta hii ya elimu kwa miaka 4 ni makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia ndani ya miaka 4 ongezeko kubwa sana la bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kwa vijana, lakini pia tunazungumzia ongezeko kubwa sana la fedha ambayo limekwenda kuongeza wigo wa elimu bure kutoka kuishia kidato cha 4 mpaka kidato cha 6. Lakini tunaongelea Mheshimiwa Mwenyekiti ongezeko kubwa sana la bajeti ambalo limekwenda kuongeza wigo wa mikopo kutoka kuishia katika vyuo vikuu peke yake lakini mpaka kwenye vyuo vya kati baadhi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia kipindi ambacho mabinti waliokuwa wamekatisha elimu zao kwa sababu za kupata ujauzito wamerudi mashuleni na sasa wanaendelea na elimu zao. Ni kipindi ambacho Mheshimiwa Mwenyekiti tunazungumzia mabadiliko ya sera ya elimu ambayo yametuletea mabadiliko makubwa sana ya mitaala ambayo yamekuwa yanapigiwa kelele na wabunge katika bunge hili lakini na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu pamoja na ukinara aliyoonyesha katika sekta zingine, lakini amekuwa kinara mkubwa sana wa mabadiliko katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu leo utajikita katika mabadiliko au sera mpya ya elimu ya mwaka 2023 na mabadiliko ya mitaala ambayo imekuja kutuongezea mtaala mpya wa elimu ya amali. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa ambayo imekuwa inapigiwa kelele na walio wengi ni kwamba vijana wengi, cha kwanza, wanakosa ajira kwa sababu elimu wanayoipata katika mfumo wetu wa elimu haikidhi au haimpi kijana uweledi wa kutosha kufanya kazi zinazotakiwa. Lakini pia sekta binafsi zimekuwa zinazungumza kwamba vijana wanaotolewa na wanaotemwa na vyuo vyetu vikuu hawakidhi mahitaji ya soko la ajira lililoko nje. Leo hii majibu ya changamoto hizi yapo katika mabadiliko haya ya mtaala. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia elimu hii ya amali ni vizuri sana watu wakaelewa. Baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kitabu alichoandika mwaka 1967 Education for Self-Reliance au elimu ya kujitegemea, alizungumzia elimu ambayo leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya Mheshimiwa Waziri na wizara yake ya elimu ndiyo ameirudisha. Kwa hiyo tukizungumzia kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anasimamia misingi ya taifa hili tangu linapata uhuru, hiki ndicho tunachomaanisha. Elimu hii ya amali inakwenda kumsaidia kijana anapoingia kuanzia form 1 mpaka form 4, pamoja na kujifunza masomo yake ya darasani, lakini anakwenda kupewa ujuzi wa vitendo unaomsaidia hata akiishia form 4. Kwanza anapewa cheti chake cha elimu, lakini anapewa cheti au certificate ya ujuzi aliyopokea. Kwa hiyo kijana huyu anakuwa na uwezo wa kuchagua either yaishie form 4, ana Kabisa kwenda kupambana na mazingira yake na kufanya kazi, lakini pia hata akienda chuoni haendi kuanzia kama kule ambako anaanzia mtu mpya, anakwenda akiwa na cheti chake cha ujuzi, either diploma au form 5 na 6 mpaka vyuo vikuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana hawa wanaanza kujifunza elimu ya vitendo kuanzia form 1, na elimu hii ya amali inaendana na mazingira husika. Kwetu sisi Mwanza watu wanafanya uvuvi, maana yake kijana watashauriana sasa mwanafunzi na mzazi husika kwamba apate ujuzi upi. Je, ajifunze uvuvi kuanzia form 1 mpaka form 4? Maana yake huyu kijana akitoka hapo form 4 hata akiingia ziwani kuvua hatalingana na yule ambaye hajasoma au hatalingana na yule ambaye amekwenda chuo cha VETA kwa muda mfupi. Tunamaanisha tunakwenda kuzalisha vijana watakao kwenda kukomboa taifa hili. Na tukizungumzia swala zima la mapinduzi ya viwanda, majibu yako katika elimu hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nipongeze sana serikali kwa sababu majibu ya changamoto za taifa hili kwangu mimi ukiniuliza nakwambia majibu yako kwenye mtaala huu. Na tutakapoanza kupata matokeo ya mtaala huu kuanzia mwaka 2027, Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tutarudi ndani ya nyumba hii tutakubaliana. Na mimi waheshimiwa wabunge wenzangu niwaambie na niwatie moyo. Mheshimiwa Rais yote anayoyafanya, washauri wakuu ni bunge hili na ni nyinyi wabunge. Na ninaamini kwa mabadiliko haya ambayo mmeyafanya, hii kazi mlioifanya ni kwa ajili ya Watanzania wote, kwa ajili ya vizazi vinavyofuata, kwa ajili ya wote, na ninaamini wanaona kazi mlioifanya, na sina mashaka mwezi wa 11 tutakutana hapa kuwapa tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu hii ya amali pamoja na kwenda kutengeneza competence ya vijana wetu tunaokwenda kuwachukua na kuwaweka kwenye jamii zetu, tuangalie nchi mbalimbali ambazo leo hii zimeendelea. Mfumo huu wizara yetu imeuchukua kwa kupinpoint maeneo mbalimbali. Tumechukua elimu ya Ujerumani, tumechukua elimu ya India, tumechukua elimu ya China, tumechukua elimu ya Canada, tumechukua elimu ya Switzerland, zote tumezileta kupata mfumo huu. Tukiongelea nchi kama China ambazo zina mapinduzi makubwa sana ya viwanda, wanafanikiwa kwa sababu moja, vijana wao wana ujuzi wa muda mrefu wa vitendo wa kufanya kazi, na vingi vitu tunavyo import hapa ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwenye viwanda vidogo vidogo vinavyoendeshwa na vijana hawa. Lakini pili, mataifa mengine ya wawekezaji wenye mitaji wanakwenda kuwekeza kwenye nchi hiyo wakiamini kwamba kuna teknolojia ya kutosha ya kuzalisha vitu hivyo. Kwa hiyo si tu kwamba tunakwenda kuzalisha ajira nyingi kwa vijana wetu, lakini tunakwenda kuifungua nchi yetu kwa uwekezaji mkubwa sana, kwa sababu vijana watakuwa na uwezo wa kuzalisha kinachotakiwa, lakini tutakuwa na uwezo wa kupambana na mazingira yetu. Aliyeko Njombe atafundishwa namna bora zaidi ya kulima miti, aliyeko Geita atafundishwa namna bora zaidi ya kuwa mchimbaji madini aliye na weledi mkubwa na wa muda mrefu. Kila kijana kwenye mazingira yake, hata akiishia katika elimu yake, taifa hili litakuwa limepunguza mzigo mkubwa sana. Na mimi ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza, pamoja na mtaala huu mzuri sasa tuliouweka, amekuwa akishauri babangu Mheshimiwa Kishimba kwa muda mrefu kwamba mwanafunzi anayefundishwa na profesa ni tofauti na mwanafunzi anayejifunza mtaani. Sasa kwenye hili tumelipatia majibu kwa sababu hawa vijana wanaenda kuanza kujifunza kwa vitendo kuanzia akiingia form 1. Lakini niombe sasa serikali iangalie uwezekano. Kuna watu ambao wameshakuwa wabobezi wa muda mrefu kwenye kazi hizi. Mimi nitoe mfano mdogo. Kwenye elimu yetu sisi ya law school, tunasoma darasani, lakini tukitoka kuna wale mawakili au wanasheria nguli waliokaa muda mrefu kwenye practice wanakuja kutufundisha madarasani. Na mimi kwa utambuzi wangu, nchi hii na wazalendo wengi sana. Tuangalie kwenye hizi amali kama kuna uwezekano wa kupata watu walio practice muda mrefu wakafundishe wanafunzi wetu, kwa sababu kuna tofauti ya kufundishwa elimu ya darasani na ile ujuzi kutoka kwa yule aliyefanya kwa muda mrefu, basi tufanye hivyo. Lakini la pili, pamoja na kwamba tumeweka mfumo huu wa amali, sasa ni wakati vyuo vyetu na vyuo vikuu vianze kujiwekea tathmini ya mitaala yao ili na wao watengeneze mitaala yenye malengo. Leo hii tunavyozungumza hapa, ni ukweli usiopingika kwamba nchi hii haiwezi kuajiri vijana wote. Mataifa yaliyoendelea au yanayofikiria kwa muda mrefu yanatengeneza mazingira ya kuweza kuchukua watu wake na kuwapeleka kwa ajili ya kuajiriwa katika mazingira au nchi za watu wengine. Sasa leo hii tunahitaji vyuo vyetu kama ambavyo tumeanzia ngazi za chini kutengeneza mitaala ambayo inakwenda kumsaidia kijana, basi vyuo vyetu na vyenyewe viangalie upya programu zake ziwe zina malengo international ya kidunia, ili kijana anayetoka kusoma katika chuo chetu aweze kwenda kufanya kazi sehemu yoyote. Amezungumza hapo babangu Mheshimiwa Mwijage wakati anachangia kwamba ni muhimu vijana wetu, kuna fahari ya kwenda nje kwa kuta kwamba kuna Watanzania wengi wanafanya kazi kule, maana yake wanauelewa wa kutosha kutoka katika mifumo yetu ya elimu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kushauri Leo hii swala hili la bajeti limepigiwa kelele si na wabunge peke yake, lakini ni Watanzania kwa ujumla. Tulipiga sana kelele juu ya swala zima la mitaala, na sasa niipongeze serikali kwa sababu imeongeza sana bajeti kutoka trilioni 1.9 mwaka uliopita mpaka 2.4 kwa mwaka huu, na hili ongezeko kubwa limekwenda kupelekwa moja kwa moja kwa sababu ya huu mtaala mpya, yani kwenda kufund huu mtaala mpya. Mimi niseme tu hii ni ajenda yetu ya kitaifa. Tumepiga kelele muda mrefu juu ya swala hili la elimu, sasa limefika. Tuko tayari kufunga mikanda kwenye vitu vingine, tuweke fedha kwenye mtaala huu ili shule nyingi zaidi za amali ziweze kuongezwa na kwa wakati mfupi vijana wengi zaidi waendelee kupata elimu hii na kwa haraka. Kwa sababu ya changamoto za budget sasa hivi tumeanzisha shule chache sana za amali, lakini mimi nafikiri tuendelee kuangalia namna ya kuongeza budget ili shule hizi ziwe nyingi na vijana wengi zaidi sasa waweze kupata elimu hii. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani. Nilimtaja Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na majadiliano yetu. Tutaanza na Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima. Mheshimiwa Dr. Tea Medard Ntara ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru, naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nimpongeze Profesa Adolf Mkenda kwa kazi kubwa, nipongeze pia naibu waziri Omari QS Kipanga, katibu mkuu dada yetu Profesa Caroline Nombo kwa kazi kubwa, na naibu katibu mkuu na timu nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Rais, lakini nifanye rejea ndogo ya hotuba yake ambayo aliwasilisha hapa bungeni tarehe 22 Aprili mwaka 2021 kuhusu mambo ya elimu. Naomba nisome, ni nukuu. Mheshimiwa Rais alisema serikali itajielekeza kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwa mitaala iliyopo ili ielekezwe kwenye kutoa elimu ujuzi. Tunataka mitaala yetu ijielekeze kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno haya ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameyaishi kwa vitendo. Hivi tunavyozungumza tunao mtaala mpya ambao pia umeanza kazi. Pongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunayo sera mpya, marekebisho ya sera 2023 ambayo pia yeye mwenyewe aliyazindua. Pongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuishia hapo. Sasa hivi tumejenga miundombinu ya shule, tumejenga shule mpya za sekondari na shule za msingi ili kukidhi mahitaji ya sera hii na kukidhi mahitaji ya mtaala huu. Lakini hakuishia hapo. Sasa hivi tunazungumza, na kwenye hotuba ya waziri amesema zinajengwa shule za amali zaidi ya 103 na shule 29 ni za uhandisi pamoja na shule moja iko Singida mjini. Pongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo jingine kubwa sana ambalo tulilizungumza na tumelizungumza kwa nguvu ni juu ya vitabu. Mmemsikiliza na hotuba ya Mheshimiwa Waziri hapa kwamba sasa kitabu uwiano utakuwa kitabu kimoja na mwanafunzi mmoja. Hili ni jambo kubwa sana ambalo hatukulitarajia. Haya yote ni mafanikio ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja nayo na imenifanya niweze kukumbuka na kufanya rejea ndogo ya mwanasiasa nguli Margaret Hilda Thatcher, waziri mkuu aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, ambaye pia alikuwa waziri mkuu wa kwanza mwanamke, lakini ndio waziri mkuu aliyekaa kwa muda mrefu hapo Uingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Margaret Thatcher alisema, "If you want something said, ask a man. But if you want something done, ask a woman." Kwa tafsiri yangu, ukitaka taarifa ya maneno muulize mwanaume, lakini ukitaka taarifa ya vitendo muulize mwanamke. Sifa hizi anazipata Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa vitendo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hatukuishia hapo. Nelson Mandela naye alisema, Nelson Mandela aliamua kuigusa kwenye eneo la elimu. Napenda pia ninukuu kwenye eneo lake ambalo amezungumza Nelson Mandela. "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world." Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu hii ambayo tumeianzisha ya ujuzi ndio elimu ambayo tunaitumia kama tool ya kuwafanya vijana waweze kujitegemea.
Nataka niendelee kuipongeza serikali katika kipindi chote hichi ambacho sisi tulitaka kuwepo na mabadiliko ya elimu iwe elimu ya ujuzi, imeweza kutekeleza jukumu hili. Hongereni sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kumpongeza Mheshimiwa Waziri. Nimesoma hotuba yake, nimesikiliza vizuri, lakini nimeisoma randama vizuri. Nimeona kwa kweli umeandaa hotuba nzuri na randama imeshiba. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Yako maeneo machache ambayo ningetamani kuishauri serikali. Moja ni uhaba wa walimu. Taarifa yetu inatueleza tunao uhaba wa walimu zaidi ya walimu 268,000. Sio jambo jepesi. Hapa karibuni tumeajiri walimu 14,000. Moja eneo ambalo na mimi linipa masikitiko makubwa, tumeenda kuwaajiri walimu kwa kuwapa mtihani, mtihani ambao unampa mwalimu huyu amesoma methodology. Mwalimu anapaswa apimwe darasani, hawezi kupimwa kwa mtihani ambao anapewa ili apate maksi hizo. Eneo hili kwa kweli hata mimi sikuwa nimelipenda, lakini nataka kuishauri nini serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali, nimpongeze waziri, walitoa mwongozo wa ajira kwa watu kujitolea, ajira ya kujitolea Juni 2023. Mwongozo huu mpaka sasa haujatekelezeka. Kwa nini hautekelezeki? Nimejaribu kupitia baadhi ya maeneo. La kwanza ni mkataba ambao umewekwa wa mwalimu huyu anayejitolea, anaingia mkataba na nani? Kwa sababu pale kwenye mwongozo inaonyesha mkuu wa shule ama mwalimu mkuu, lakini pia unaonyesha kamati ama bodi ya shule. Tayari unamweka mwalimu ana hang, lakini anatakiwa alipwe posho na nani? Manake tunasema moja ya chanzo ni mapato ya ndani ya halmashauri. Chanzo kingine tumesema wazazi, chanzo kingine wadau mbalimbali. Tukiliweka hivi tutakuwa hatuna nia njema ya kuhakikisha walimu wao wanaojitolea waweze kutusaidia na kupata hicho kipato. Nataka kushauri serikali kwenye eneo hili. Mkataba unapaswa uingiwe na mkurugenzi. Mwenye kutangaza ajira ya walimu kujitolea anapaswa kutangaza mkurugenzi, ndio mwajiri wa watumishi na ndio anayewasimamia walimu walioko huko, wao wanajitolea, wao hawajitolei. Mkurugenzi ndio atangaze nafasi, mkurugenzi ndio aingie mkataba. Ukiingia mkataba tayari unatoa fursa ya mapato ya ndani. Sisi baraza la madiwani kujua katika bajeti yetu tunao walimu kadhaa ambao wamejitolea. Nataka kumwomba Mheshimiwa Waziri, rudi nenda karekebishe mwongozo huu wa walimu kujitolea. Msingi wa kufanya hivi, manake kundi hili la walimu walioko mtaani zaidi ya 200,000 wapate fursa ya kwenda kujitolea, tupunguze hili gap la watumishi shuleni. Lakini kwa nini tunataka kufanya hivi? Hii itatusaidia. Leo tunayo PEPMIS ambayo inasaidia watumishi walioajiriwa. Mkurugenzi atatengeneza utaratibu wake wa kuwaingiza waliojitolea kwenye mfumo, itawasaidia Wizara ya Utumishi badala ya kuja kutoa mtihani kwa mwalimu ambaye ni professional. Maana yake itakachofanya sasa ni kuangalia performance ya walimu waliojitolea kwenye shule na kuweza kuwaajiri kwa wepesi badala ya kutumia mfumo ambao tunautumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, sasa hivi tumewekeza kwenye ufundi ambao ni jambo jema sana, na mimi nataka nimpongeze sana waziri. Tunajenga shule 103 za amali, tunajenga VETA zaidi ya 64 na 65 kwa maana ya ile VETA ile ya Songwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona kazi nzuri, ametenga bajeti kwa ajili ya VETA zaidi ya bilioni 200. Ni jambo jema. Hizi fedha kwa ajili ya ufundi, kwa ajili ya uendeshaji, hizi fedha kwa ajili ya watumishi. Hili jambo ni zuri, lakini ukifanya mchanganuo wa bajeti nzima kwenye hili eneo la ufundi ni only 13%, asilimia 13 tu imetengwa fedha kwa ajili ya uendeshaji wa vyuo hivi. Fedha hii ni ndogo sana. Nataka kuiomba serikali, kama kweli sisi tumeweka dira ya maendeleo yetu, tumwandae kijana kuwa na ujuzi, lazima tuongeze fedha kwenye eneo hili ili liweze kutoa mwongozo sahihi, tupate walimu wa kutosha, tupate vifaa vya kutosha. Lakini fedha hii iliyopo lazima itoke kwa wakati. Shule zinajengwa, zinaisha, lakini hakuna vifaa mpaka sasa tunavyozungumza, hakuna walimu mpaka sasa tunavyozungumza. Nimefurahi sasa mmeenda Mtwara kule, mmeona kwamba sasa tuanzishe kile chuo kiwe chuo kikuu na wetu waweze kusoma pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili ndio msingi wetu wa maendeleo. Tunataka vijana waingie darasani, vijana hawa waweze kupata ufundi. Sasa kama hatujajiandaa kuleta vifaa mapema, tutakuwa tumeshindwa kutekeleza wajibu huu kwa wakati. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa, sijaona projection ya serikali hapa tunakoelekea. 2028 tutakuwa na vijana wa form 1 ambao wametoka darasa la 6 na waliotoka darasa la 7. Mikono yote miwili inaingia form 1 2028.
Sasa ikiingia form 1 2028, yapi maandalizi ya serikali ya kuongeza miundombinu ya madarasa, ya kuongeza watumishi? Yapi maandalizi haya ya serikali? Hatujaona. Projection inatakiwa ifanyike leo. Tukisubiri baadaye tutarudi kama tulikotoka huku. Tunaanza kutumia nguvu kuanzisha madarasa, kuanzisha shule, matokeo yake tutashindwa kufikia malengo. Nataka kuiomba serikali, mwaka 25 umeisha huu, tunakwenda 26 na mwaka unaofuata, tuweke maandalizi mazuri ya 2028. Tunawapokeaje hao watoto waliomaliza darasa 6 na waliomaliza darasa la 7, wasije wakaenda kwa wingi alafu wakakuta bado tuna tatizo lile lile la walimu. Sasa hizi na walimu zaidi ya 200,000 wanatakiwa, 268,000 waingie. Ukifika huko inawezekana walimu wakafika zaidi ya 500,000 mpaka 700,000, hawawezi kufundishika. Elimu yetu itakuwa tumetoa elimu ambayo haina msingi wa kuwasaidia hawa watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, uko mradi katika miradi yetu hii mikubwa, tuna mradi wa Boost, tuna mradi wa SEQUIP, tuna mradi wa EP4R lipa kulingana na matokeo. Miradi hii sehemu kubwa kwenye halmashauri imefanya vizuri, lakini ziko halmashauri miradi hii haijafanya vizuri. Na haijafanya vizuri kwa sababu gani? Na miradi hii ina fedha nyingi, isipofanya vizuri manake tunapoteza fedha nyingi za wafadhili na inatusaidia. Kwa nini haijafanya vizuri? Mdondoko wa wanafunzi, wanafunzi ambao hawajamaliza. Ukichukua takwimu ya 23 mpaka 24, wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari wanafika zaidi ya 500,000. Wanafunzi hawajamaliza shule. Mdondoko wa wanafunzi, serikali inatakiwa ije ituambie nini sababu ya mdondoko wa wanafunzi. Jambo hili linatuweka kwenye wakati mgumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuiomba serikali ihakikishe inatuambia mdondoko wa wanafunzi unasababishwa nini, lakini halmashauri zetu zitengeneze bajeti ambayo itahakikisha miundombinu ya shule na kujenga madarasa itusaidie ili kupata fedha hizi. Leo tumekosa fedha zaidi ya bilioni 124 kutoka kwa wafadhili, zingetusaidia kukava hili eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona umewasha kisauti, lakini nilikuwa nataka nimalizie, bado na dakika zangu kama 2-3 hivi za Mheshimiwa Rashid Shangazi, najua yeye hachangii.
Malizia sekunde zako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Eneo moja la mwisho ambayo ningependa nishauri serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusiana na tulitembelea DIT. Chuo kikuu hichi kinatarajia mwakani kurusha satellite 2026. Moja ya eneo ambalo tulitaka kujua sisi wajumbe wa kamati, tunarusha satellite ku collect data gani? Wakasema wao wameshawasiliana na watu wa TAWA na nini, manake unataka collect taarifa za wanyamapori. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi changamoto yetu kubwa hapa ni eneo la kilimo na eneo la mazingira. Tunataka warushe satellite watupe taarifa ya maeneo ambayo sisi tutafanya kilimo chetu kiwe bora, na sisi tukaangalia eneo la mazingira. Tusirushe satellite kwenda kwenye eneo dogo linalohusiana na wanyamapori. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na naunga mkono bajeti. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Na mimi nianze kwa kutoa pongezi nyingi kwa hotuba nzuri ya Waziri wa Elimu, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, wakurugenzi wote wa Taasisi ya Elimu. Niseme kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, safari hii kazi imefanyika nzuri sana, na wapongeze kwa usimamizi wa kazi zote zilizofanywa katika taasisi. Uboreshaji na ujenzi umefanyika kama alivyosema Mheshimiwa Sima, na hasa katika maeneo ya vyuo vikuu, majengo mapya yamejengwa kwa ubora. VETA nazo zimejengwa hizo 64, lakini niwaombe sasa muangalie ile VETA ya pale Mabwepande tulivyokwenda, niliona kama mwendelezo wake hauridhishi, labda mgeenda pale muangalie. Lakini nije kwenye swala la mikopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, safari hii wanafunzi wengi wamepata mikopo. Malalamiko ya mikopo yamepungua. Kwa hiyo niipongeze sana serikali kwa kuongeza fedha kwenye eneo la mikopo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hata taasisi hiyo ya NECTA kwenye mitihani, niwatoe wasiwasi waheshimiwa wabunge, sisi tuko kwenye ile kamati ya elimu. Mitihani sasa hivi inatungwa kwa kufuata umahiri. Hakuna tena yale maswali ambayo wengi wanafikiria yalikuwepo, yale ya kuchagua, multiple choice. Kwa hiyo maswali yale yameondolewa. Sasa hivi hata hesabu zinakwenda kwa kukokotoa. Kwa hiyo hilo ni watoe wasiwasi, ni kazi nzuri imefanyika kwenye NECTA. Kwa hiyo sasa hivi mitihani inatungwa kwa kufuata umahiri. Lakini jambo jingine ambalo limefanyika, Kwenye hii amali tunayokwenda, sasa hivi assessment au kutainiwa wanafunzi watakuwa wanafanya kama zamani tulikuwa tunaita continuous assessment. Kwa hiyo nafasi kubwa itachukuliwa kwa kazi anazofanya mwanafunzi akiwa pale shuleni. Kwa hiyo tofauti na zamani, mtihani wa kuandika unachukua 60%. Sasa hivi 60% ni kazi za kila siku, continuous assessment. Kwa hiyo hiyo ndio itafanyika katika amali. Lakini nije kwa usambazaji wa vitabu, nimtoe wasiwasi sana Mheshimiwa Grace kwamba vitabu vimesambazwa kote. Kama alivyosema Mheshimiwa Sima, sasa hivi ratio ni kitabu kimoja kwa wanafunzi watatu. Lakini pia TET iko katika mpango wa kuhakikisha kwamba vitabu vitakwenda moja kwa moja katika mashule, sio tena kupitia kwenye halmashauri. Kwa hiyo hizi taasisi sasa hivi zimejipanga vizuri, na TCU tumeagiza pia ichunguze na kuangalia wakati wote yanayotendeka katika vyuo vikuu yanafuata taratibu au miongozo ya vyuo vikuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye hii sera mpya ya elimu. Tunapoanzisha sera mpya au jambo lolote likiwa jipya, lazima kunakuwa na changamoto. Lazima kunakuwa na changamoto. Ndiyo maana katika hii sera mpya na hasa upande wa amali tumeanza na shule chache ili tuone tunakwenda namna gani. Kwa hiyo shule chache zimeanza, na kama nilivyosema, wakati mwingine mabadiliko haya huwa yanaleta changamoto ya uelewa. Jambo la msingi kwa Wizara ya Elimu, nikuombe waziri nisikilize. Jambo la msingi, hii elimu ya amali haijaeleweka vizuri kwa jamii na hasa kwa wazazi. Kwa hiyo jambo la kufanya Wizara ya Elimu, elimisheni amali italeta faida gani kwa vijana wakishamaliza form 4. Tumieni vyombo vya habari, television, kuelezea manufaa ya amali. Mtoto akimaliza form 4 ataweza kujiajiri, ataweza kuajiri, ataweza kuajiriwa. Ndio hiyo muiseme. Kwa hiyo tukiisema hivyo, wazazi na jamii itaelewa kwamba hii amali inaanza. Lakini pia ili kufanya tathmini lazima tujipe muda. Wazazi wanauliza hii ina faida gani au imefikia wapi? Ndio kwanza tumeanza. Kwa hiyo lazima waeleweshe kwamba baada ya miaka miwili au mitatu ndio tunaweza kugundua kwamba amali imetuletea faida gani. Kwa hiyo ni vizuri mkashauri, lakini pia mjue kwamba amali tukiifanya vizuri, hii sera ya amali tukafanya vizuri, hawa wanafunzi wakimaliza kidato cha 4, Mheshimiwa Waziri, wataweza kupewa mikopo kwa sababu tayari watakuwa wanakuwa na ujuzi tayari, wao wanakuwa tayari wana wafanyakazi. Kwa hiyo tujipange kabisa, tujipange kabisa hawa watoto waweze kupata mikopo wakimaliza ile form 4, kwa sababu tayari hawa ni wajuzi na wanaweza kufanya kujitegemea. Lakini tukiendelea na amali, uboreshaji utaendelea, kwa sababu wakati wote tunapokutengeneza curriculum tunaifanyia uboreshaji au evaluation wakati inaendelea kutendeka. Jambo jingine ambalo niliseme leo, Mheshimiwa Waziri, mimi nasema baada ya miaka 30 watoto wetu watatucheka, watatumia maneno ya ajabu sana kwamba hivi Profesa Mkenda ndio alikuwa waziri wa elimu, Jenista ndio alikuwa waziri wa afya, halafu wanahakikisha kwamba vyuo hivi au vyuo vyetu vinavyoendesha elimu ya afya havina teaching hospital. Watatushangaa hivi na watatuita majina ya ajabu. Watasema hii mijitu ilikaa inafanya nini? Nikuombe sana haya mambo mawili muyafuatilie na yafikie mwisho. Rudisheni teaching hospital kwenye vyuo vinavyohusika, MUHAS pamoja na UDOM. Kama hamwezi kurudisha kabisa, angalau 80% imilikiwe na chuo chenyewe. Na Mheshimiwa Waziri, nilikwambia ile proposal iliandikwa na Profesa Pallangyo ambaye ndio mwenye MUHAS wakati ule. Sasa nyinyi mmekaa hapo mpaka mnanyang'anywa, mmekaa kweli? Sasa ili mlishughulikie kuhakikisha kwamba Hivi vyuo vinapewa teaching hospital zake, narudia hii ni mara ya 5. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe taarifa. Madaktari wote wazuri wa Tanzania, madaktari wote wazuri wa Tanzania wamesoma kwenye vyuo vyenye teaching hospital Norway, Sweden, Harvard, wamesoma huko. Na Profesa Mkenda unalifahamu hilo.
Taarifa, taarifa, taarifa.
Profesa Mkenda unalifahamu hilo.
Taarifa inatokea wapi? Mheshimiwa Dr.
Naomba kumpa taarifa mchangiaji, na nilishawahi kumpa taarifa kwenye jambo hili hili.
Bashiru.
Swala hili liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kutotekelezwa swala hili ni kutotekelezwa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Mheshimiwa Dr. Tea Ntara, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naipokea taarifa hiyo kwa mikono miwili. Na kwa kweli wakati mwingine inasikitisha, yani inashangaza. Huu ni mwongozo wa kimataifa, lakini pia kwenye ilani ipo. Tunaona tabu gani sisi kutoa hivyo hizi teaching hospital kuwaachia wale na walishazianzisha wao. Hebu ona sasa hivi Benjamin wanafanya vizuri kwa sababu tayari kuna mashirikiano mizuri na UDOM. Tufanye hicho kitu kiishe. Lakini jingine ambalo nataka ulimalize safari hii, Mheshimiwa Waziri, nimezungumza kuhusu mafao ya wakuu wa vyuo na leo nalizungumza kwa mara ya mwisho kwenye bunge hili. Ulifanyie kazi na utakapokuja hapo mimi naomba uniambie, maanake mlisema liko mezani, liko kwenye meza, naomba uniambie limefikia wapi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.